Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
E bwana Tanzania, mwana HAS_BILLION, nipo hapa kusogezea baadhi ya video clip za Amaboko ya Diamond Platnumz, I mean ya Rayvanny by the way, akimshirikisha Diamond Platnumz ambayo imesikika sana live kwenye mitandao ya kijamii especially kuanzia kwenye akaunti yake mama zaidi hii ya Insta story. Na ninasogeza haya yote kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo yameendelea mtandaoni ambayo yameleta shida sana, na then ni discuss na wewe kwa pamoja. Tutazame moja baada ya nyingine na kisha tudiscuss kidogo kitu cha muhimu zaidi ambacho nimekileta kwa ajili yako. Na kwa kwanza tunaanza na hii hapa. Hii hapa ni video dance ambayo imewekwa kwenye akaunti ya Instagram ya Diamond Platnumz, na ni video dance ambayo inaonyesha vijana ambao walikuwa na dance, na akawa amesema kwamba thank you for making hashtag Amaboko number one song. Now this is from African Kids, yani African_kids, na akasema this is fire, this is worldwide and this is fire too. Akatagi account at Rayvanny. Kama ambavyo mnaweza mkawa mnaona wanajaribu kuonesha uwezo wao mkubwa kuliko kawaida na namna ambavyo pia ametengeneza kila ambacho wao walikuwa wamekipanga. Mara baada ya kuweza kukamilisha hili, then akawa ametuletea pia dance nyingine hapa ambayo unaweza ukawa unaiona hapa, vijana wanakazana kuonesha uwezo wao pia binafsi, na hapa inaonekana ni kama sehemu ambapo watu huwa wanaenda kwa ajili ya mazoezi ya kudance, na inaonekana pia ni kama sehemu ambayo pembezoni gym inaonekana kwa mbali, so ni sehemu ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya mazoezi, na hawa wanapata airtime ya kuweza kwenda na kwa ajili ya kufanya dancing na vitu vingine ambavyo wao wanakuwa wameplani. Sasa kichwa kiandikwa hapa na Diamond Platnumz, aliandika message ambayo imesema hashtag tabu iko pale pale, hey this is perfect.dance.club, ni moto, ni fire, ni hatari, na kaweka hashtag ya Amaboko, akamtagi pia Rayvanny. Na mara baada ya kuweza kukamilisha hili, mara baada ya kuweza kuandika hiki, ametokea pia dancing nyingine hii ambayo unaweza kuwa unaiona pia mwana HAS_BILLION. Sasa hii dance bwana ni noma sana. Nimejaribu kuitazama kwa undani zaidi ili niweze kusogezea ni kitu gani ambacho amekiandika. Nikagundua kwamba ni dance ambayo imetengenezwa kwenye mkusanyiko mkubwa zaidi wa watu. Yaani watu ni wengi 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 kuliko maelezo, na akawa ameisogeza pia kama ambavyo mnaweza mkawa mnaona, na akasema it's a mood and a big vibe ya VIBE, big vibe, na akaweka hashtag ya Amaboko, akamtagi at Rayvanny CC at incredible_afro_g, na akasema this is at CDTEO, akaandika hivyo Chideto underscore, akawa amewatagi wale walioweza kumtumia inaonekana inbox ya Instagram. So mara baada ya kumaliza hii pia aliweza pia kutusogezea hii ya kijana ambayo ndio imeleta balaa sana sana sana. Kwa wale ambao walipata time nzuri ya kuweza kuitazama, ilikuwa ni the biggest time ever. Yaani wale ambao walipata airtime ya kuweza kuitazama ilikuwa ni the biggest time ever, kwa sababu iliweza kuzua mambo mengi, kwa sababu Diamond alisema kwamba jamani, mnajua kwamba Uganda, you know my dad is from there, mnafahamu ya kwamba baba yake anatokea pale, lakini pia mnafahamu ya kuwa watoto wake wawili pia wanatokea pale. Hapa kulikuwa kuna gumzo la maneno, kwa sababu aliposema mnafahamu ya kwamba babake mzazi na Diamond anatokea nchini Uganda, maneno yalikuwa ni mengi, na nakumbuka pia tulisogezea video ambayo ilikuwa inaonyesha kila ambacho Diamond alikuwa amekiandika na mitazamo ya watu pia. Lakini kikubwa zaidi ambacho tulikuwa tumekisogeza kwenu ni kwamba babake mzazi na Diamond inaonekana pia alikuwa na asili ya Uganda, Pia ni moja kati ya watu ambao wamekaa Uganda na ni moja kati ya watu pia ambao inaonekana Uganda ni kama nyumbani kwao vile vile. Na lakini pia swala la Zari kuweza kuwa mrembo ambaye amebahatika kumpatia watoto wawili ambaye ni Tiffah mtoto wa kwanza pamoja na Princess Nillan ambaye pia ni mtoto wa pili kutokea kule kwao. So ni moja kati ya airtime pia nzuri ambazo nilipata airtime ya kuweza kuisogeza pia mara baada ya kuweza kuiona hii video clip. Ni moja kati ya video clip ambazo zilibamba mno mno nchini Tanzania. Moja kati ya clip ambao pia ilitazamwa na watu wengi. Kwa mfano hapo unavyoona imetazamwa na watu 437,490. Ni idadi kubwa pia ya watu ambao walifanikiwa kuweza kuitazama. Lakini pia aliendelea na clip nyingine kutoka kwa hawa hawa vijana kama hii hapa, aliweza kuwataga akisema ni underscore at ghetto kids underscore TFUG, na akasema make sure you put your country flag when you upload yours, hashtag Amaboko, hashtag Amaboko challenge, akamtagi @Rayvanny. Na ni kama ambavyo pia unaweza kawa unaiona hapa. Oh yeah, na aliweza pia kutusogezea hii nyingine kutokea nchini Rwanda ya Rwanda. Anakasema Rwanda, you know Diamond Platnumz love you so much, right? Then akaweka flag yake akasema hashtag Amaboko challenge, hashtag Amaboko, na akawa amemaliza hivyo mara baada ya kuweza kuonesha kile ambacho imekikubali kutoka kwa watu kutokea nchini Rwanda. Na mara baada ya Diamond Platnumz kuendelea hivyo, aliweka of course clip nyingi, nahitaji pia mzitazame tazame hapa, and don't get tired on this. Nipo kwa ajili yako mwana HAS_BILLION as I told you, na kusogezea clip hizi na utazame kile ambacho alikifanya. Hawa hapa ni team underscore Scorpion TZ, hashtag Amaboko challenge, hashtag Amaboko. Akawa pia amemaliza kwa kufanya hiki ambacho amekifanya, na mara baada ya kuweza kukamilisha hili alikuja pia kuweza kutuwekea hii ya mwisho ambayo ameiweka masaa 12 ambayo yamepita. Niliona dakika chache, lakini right now ndo nimebahatika kuisogeza hii video kwa ajili yako wewe mwana HAS_BILLION. Hii ni kutoka Burundi ya Burundi Stand Up, akawatagi Team Buja Artist Amaboko and Amaboko Challenge is what is going around, na hivi ndivyo ambavyo akawa ametuonesha uwezo wao pia. Check. Yeah, unaweza kuwa unaona namna ambavyo wanaonesha pia uwezo wao wa kudance kwa namna moja ama nyingine. Yo, mwana Zbiri, nadhani pia umepata ile time ya kuweza kuitazama vizuri hii. Amaboko, Amaguru. Hivi wanamaanisha nini by the way? Amaboko na Amaguru. Wale ambao mnasikiliza vizuri hii, na nadhani ni lugha fulani hivi ya Kibantu ambayo kila ambaye amepata time ya kuweza kusikiliza, oh yeah, inakuwa rahisi sana kuweza kutambua ni nini ambacho alikuwa anakimaanisha. And this is what I mean to you, popote pale ambapo unapatikana Tanzania, Amaboko, Amaguru ndo maneno pekee makubwa zaidi ambayo ameyasogeza hapa. Amaboko, Amaguru, maneno pekee ambayo ameyasogeza kwa ajili yenu. Sasa the big point ni kwamba kwa kila ambacho unakitazama right now hapa live kupitia kwenye account ya Instagram ya Diamonds, hizi hapa video clip zimeleta challenge sana mitandaoni na watu wengi wanazisema kwamba ni moja kati ya nyimbo ambazo ni mbaya kuweza kutokea, lakini especially ni kwa timu nyingine wameweza kuidisi sana, wakasema hii ni moja kati ya nyimbo ambazo hazieleweki. Lakini swali la kujiuliza, kwa nini nyimbo ambazo hazieleweki ndo zinazopendwa zaidi na baadhi ya watu nchini Tanzania? Sio wote, kuna baadhi ya wanahasbini ambao hawa take time kabisa kuzisikiliza, lakini kuna baadhi ya wanahasbini ambao hey, say, yani unapomwekea video kama hii lazima enjoy kuliko unavyofikiria. Lakini pia kuna baadhi ya timu ambao wanasema kwamba Diamond anapotosha sana, anatupa video ambazo hazieleweki, watu wana enjoy, watu wanapenda. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini tunapotezeana time by the way?
Yamekuwa ni mambo mengi sana ambayo yanazungumziwa hapa, na mimi mara baada ya kuweza kuitazama hii nikisema hii sio kwa ajili yangu, hii ni kwa ajili ya mwana HAS_BILLION, na hii sio kwa ajili tu ya mwana HAS_BILLION, bali ni kwa ajili ya mwana HAS_BILLION ambaye ameitazama hii video na ametazama hizi video zote, aweze kutake time pia kuweza kutuambia kwa upande wake yeye anasemaje kuhusiana na hizi video za Diamond. Je, anazipa asilimia ngapi? Anazikubali kwa vipi? Kwa nini pia anazikubali? Na vipi kuhusiana na kupotosha mziki? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment, na mimi nitahakikisha pia kuna story ambayo inakupita. Lakini hizi ni video clip ambazo zime take headlines zaidi hapa kwetu nchini Tanzania. Naomba niseme asante, asante kwa kuwa sehemu ya HAS_BILLION, na asante pia kwa kuwa sehemu ya wale ambao wametupa airtime ya kuweza kutazama video clips zile ambazo zinaendelea Tanzania hata nje pia ya mipaka ya Tanzania. Good time to you. Good time, good moment. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.